Ahlan wa sahlan, karibu sana mtazamaji. Habari za asubuhi. Bila shaka umeamka salama na mzima wa afya.
kwenye Uchambuzi wa habari mbalimbali za magazeti leo, ikiwa ni Oktoba 31 ya mwaka 2023.
Huu ni uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo ikiwa ni Oktoba 31 mwaka 2023.
Ili kusudi uweze kuungana na sisi kuanzia hivi sasa mpaka hapo itapofika tamati.
Karibu sana, tuende tukatizame yale yote yaliyopewa nafasi kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, au sio?
Yes, haya ni magazeti ya kimichezo. Tunakwenda kutizama ni kitu gani ambacho kimeweza kuandikwa kwenye magazeti haya ya kimichezo siku hii ya leo, na tuweze kuyachambua moja baada ya lingine.
Kabla tujaendelea, ni kukumbushe tu uweze kufanya kitu kimoja, bonyeza button ya subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama kengele.
Kama bado hujaungana na familia hii kubwa ya Mashwishi TV's brand of East Africa, bado hujachelewa, unaweza ukafanya hivyo ili kusudi uwe mtu wa kwanza au wa mwanzoni mwanzoni kuweza kujipatia na kusikia ni kitu gani ambacho kimeweza kujiri leo kwenye magazeti ya michezo.
Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, au sio bana? Oh yes, moja kwa moja twende kwenye magazeti yetu siku hii ya leo.
Mkononi tunaanza na gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanaspoti ambalo limepambwa na picha za Simba na Yanga tu, kwa sababu tunafahamu tunakwenda kwenye wiki ambayo inakwenda kuzikutanisha timu kubwa hapa Tanzania, Simba na Yanga, dabi ambayo imekuwa na mvuto mkubwa zaidi kwa watu wengi ambao wanafuatilia soka hapa Tanzania.
Juu ya magazeti, juu ya meza yetu tunayo magazeti kadha wa kadha, ambapo mkononi nalo gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na habari mbalimbali zikiwemo picha zinazoonyesha watu, viongozi na mambo mengine mengi ambayo yako hapa kwenye story hii.
Yes, na ndicho kinakwenda kutokea tarehe 5 Novemba 2023 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa.
Gazeti hili linasema askofu akemea unafiki kwa rais. Askofu akemea unafiki kwa rais.
Simba Yanga ndiyo mechi ambayo ipo kwenye midomo ya watu kwa hivi sasa.
Anataka wasaidizi wa Rais Samia Suluhu Hassan walio karibu zaidi kuweza kumshauri bila kuweka unafiki wowote ule, ndo kitu ambacho zaidi ameweza kukizungumzia, ameweza kukiongelea askofu huyo.
Gazeti hili limepambwa hivyo na linasema dabi yampa mzuka Maxi, lakini nasema afunguka nini? Afunguka mikakati, afunguka mikakati ya namna ambavyo atakwenda kupata ushindi, kuipa ushindi Yanga.
Lakini risasi 15 zilivyotua mwilini mwa bosi usalama wa taifa.
Nani aanze, Fili au Baleke? Ni swali ambalo lipo kwenye vichwa vya mashabiki wa Simba, kati ya Baleke ama Fili, nani anatakiwa aanze kwenye dabi?
Hayo ni mauaji ya simanzi kwelikweli, risasi 15 kwenye mwili wa mwanadamu. Lakini utata, mkuu wa shule akidaiwa kuwatomasa wanafunzi wake.
Tumeona Fili amekuwa kila akiingia kutokea sub, akirudi uwanjani anafanya maajabu, anafunga magoli.
Mkuu wa shule akidaiwa kuwatomasa wanafunzi wake.
Hivyo hivyo upande wa Baleke, swali ni nani aanze kati ya hawa?
Huyu ni mwalimu mkuu wa shule huyu, lakini yeye ameenda mbali zaidi akaona isiwe shida, anatuhumiwa ama anadaiwa kuwatomasa wanafunzi wake yeye mwenyewe.
Yes, maamuzi anayo kocha mwenyewe. Lakini pia Friends of Simba yaingia kazini kuimaliza Yanga Sport Club. Alama mpya za Mwinyi Zanzibari ni zipi? Kamata gazeti hili uweze kusoma zaidi kwenye kurasa za ndani.
Habari nyingine nasema
Na gazeti la Habari Leo michezo linasema Leopards yamaliza ukame wa mabao.
Dr. Tulia, kuna watu walitaka nisichaguliwe. Sawa, ni mara baada ya kuchaguliwa kuwa rais wa mabunge duniani IPU.
Simba Sport Club wa Mganda Moses Phiri, lakini Dodoma Jiji yaingia nne bora ligi kuu.
Yes, ameweza kutoa neno kutokana na hicho ambacho kinaendelea baada ya kuona watu wengi walikuwa hawataki yeye aweze kufanikiwa ama kuchaguliwa kuwa kwenye nafasi hiyo.
Gamondi aipigia hesabu Simba. Gamondi aipigia hesabu Simba.
Hilo ni gazeti la Mwananchi.
Ni hesabu zipi? Ni juu ya dabi ya siku ya Jumapili ambapo Gamondi anataka sana kumfunga Simba Sport Club.
Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa nafasi zaidi na kuandikwa huko.
Ikumbukwe mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza, Yanga alipoteza mabao 2-1 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na tulipe kisogo gazeti hili, tukamate gazeti jingine ambalo ni gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki.
Hivi sasa wanakwenda kurudiana tena.
Gazeti la Habari Leo linasema Tulia, sera Tanzania zimenipa ushindi.
Robertinho atakwenda kuendeleza utemi wake ama itakuwaje? Let us wait and see, tuone nini ambacho kitakwenda kufanyika.
Amshukuru Samia, akerwa kampeni chefu.
La gazeti la Mwanahabari michezo siku hii ya leo linasema Azam yamuongeza mkataba Yahya Zaidi.
Majaliwa asema nchi itamtumia ajenda UN. Lakini pia Majaliwa ataka kudhibiti viwanja vya ndege Tanzania yaongoza bei ya korosho Afrika.
Nasema hapatoshi dabi Kariakoo. Tanzania Prisons yalazimisha sare ya bao 0-0 na Geita Gold Sokoine, uwanja wa Sokoine pale.
Hili ni gazeti la Habari Leo likiwa limeandika hayo siku hii ya leo Oktoba 31 mwaka 2023. Gazeti la Nipashe ndio gazeti ambalo ninalo kwenye mikono yangu, linasema asilimia 15 ya walioolewa wana wanawake wenza, yaani asilimia 6 ya waume nchini wanawake zaidi ya mmoja.
Ndio, lakini pia unaweza ukapata nakala ya gazeti hili na ukalisoma zaidi kwa undani. Habari nyingine nasema ni gazeti la Spoti Tanzania Leo inasema Dodoma Jiji yatinga nne bora bara, lakini anasema bado yupo Simba yaizima Yanga kwa Fili.
Da hatari kwa ujauzito kuharibika.
Buku tano kuona show ya Jumapili ikimwonyesha mzee wa saluti Jenerali Moses Phiri.
Habari hii inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili kukiwa na picha inaonyesha wanadada mwanaume pamoja na wanadada wawili, hao ndio wenza wawili inasemekana.
Gamondi aanza kuicheza dabi kivipi?
Lakini kipimo kubaini hatua ya awali saratani matiti chaletwa Zanzibar.
Ameanza kuicheza kuanzia kwenye makaratasi na siku ya tarehe 5 nafikiri atakwenda kuicheza kwenye nyasi za Benjamin William Mkapa.
TMA yatoa tahadhari ya mvua kubwa kuanzia leo. Kwenye upande wa kimichezo, Baleke Aziz Ki Raha Nabi Simba Yanga.
Yes, hiyo ndo maana yake. Gazeti la Wamachinga Sport linasema Mo Dewji aiunda upya Simba, Tanzania Prisons watoka sare ya bila bila na Geita Gold, wameshindwa kufungana kwenye dimba la Sokoine huko Mbeya.
Ukurasa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndio limeandika hayo kwenye ukurasa wake wa mbele. Unaweza kukamata nakala yako hivi sasa gazeti hili la Nipashe na ukasoma zaidi yale mengi yaliyoandikwa kwenye kurasa za ndani.
Na unaweza ukapata nakala yako ukasoma zaidi gazeti hili kwa undani.
Gazeti la Majira ndio linachukua nafasi hivi sasa, gazeti huru la kila siku hili linasema Spika Dr.
Na tumalizie na magazeti mengine kama gazeti la Mwananchi linasema askofu akemea unafiki kwa rais, lakini risasi kumi na vilivyotua mwilini mwa bosi wa usalama wa taifa.
Tulia aishiwa uvumilivu. Spika Dr. Tulia aishiwa uvumilivu, lakini saba kortini kwa tuhuma za utekaji mwanamke.
Lakini pia Dr. Tulia, kuna watu walitaka nisichaguliwe.
Tanzania ya nne kwa usalama wa anga Afrika, lakini mshauri wa Rais Dr.
Utata mkuu wa shule akidaiwa watomasa wanafunzi wake.
Samia aonya viongozi na makampuni. Hilo ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku likiwa limeandika hayo.
Hii ni mbaya zaidi. Lakini gazeti la Habari Leo linasema usalama bandari vyaibeba nchi, mvuto uwekezaji.
Mkononi nalo gazeti la Uhuru ukweli daima linasema Rais Mwinyi aviasa vikosi vya SMZ.
Tulia, sera Tanzania zimenipa ushindi, lakini amshukuru Samia, akerwa kampeni chafu.
Mwenyekiti UWT akemea ubakaji watoto Zanzibar.
Majaliwa asema nchi itamtumia ajenda UN.
Lakini Kinana afunguka sifa tano za Therote.
Majaliwa ataka udhibiti viwanja vya ndege.
Bila shaka ni yule bosi ambaye alipigwa risasi.
Lakini Tanzania yaongoza bei ya korosho Afrika.
Dr. Tulia atema nyongo baada ya ushindi wa IPU.
Habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili.
Majaliwa atoa maagizo TCAA.
Unaweza ukapata nakala yako na ukaweza kusoma mwenyewe kurasa za ndani. Lakini gazeti la Mwanahabari linasema Tanzania yazidi kukua kidemokrasia.
Majaliwa atoa maagizo TCAA. Hilo ni gazeti la Uhuru, unaweza kujipatia nakala yako na ukaweza kulisoma zaidi kwa undani ni kipi ambacho kimeandikwa na kupewa nafasi zaidi siku hii ya leo.
Rais Samia atoa kibali ajira mpya TANROADS. Dr. Biteko, Tanzania ikijiunga na IRENA itanufaika na mipango na mikopo ya masharti nafuu.
Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, Biteko ataja faida wanachama Irena, lakini rais Ujerumani awasili nchini kwa ziara ya kikazi.
Hilo ni gazeti la Mwanahabari likiwa limeandika hayo. Lakini gazeti la Wamachinga, Biteko ataja faida wanachama IRENA.
Kukutana na mwenyeji wake Rais Dr.
Rais wa Ujerumani awasili nchini kwa ziara ya kikazi kukutana na mwenyeji wake Rais Dr.
Samia na kufanya mazungumzo. Anasema atatembelea pia vijana wanaofanya ubunifu wa teknolojia ya akili bandia.
Samia na kufanya mazungumzo. Atatembelea pia vijana wanaofanya ubunifu wa teknolojia ya akili bandia.
Pia atatembelea makumbusho ya vita vya Majimaji mkoani Songea.
Pia atatembelea makumbusho ya vita vya Majimaji mkoani Songea.
TANROADS yatoa mafunzo kwa wahandisi wapya kabla ya kuingia kazini.
TANROADS yatoa mafunzo kwa wahandisi wapya kabla ya kuingia kazini.
Mradi wa TESP umesaidia kuinua elimu.
Hayo ni magazeti ya siku hii ya leo, na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza nayo.
HESLB yatakiwa kutafakari mikopo fani ya usafiri wa anga.
Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani zimeandika kitu gani, mdau na mpenzi mtazamaji wa Mashwishi TV.
Gazeti la Machinga hili likiwa linasema hayo. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kwenye zile kurasa za ndani ni kipi ambacho kinapewa nafasi na kuzungumzwa zaidi kwenye gazeti hili.
Usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishi TV, the brand of East Africa, au sio?
Lakini mkononi ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti la Jamvi la Habari linasema Biteko amwaga faida za Tanzania kujiunga na IRENA.
Asante na uwe na wakati mwema, endelea kutufuatilia kwa kusikiliza na kutizama Mashwishi TV.
Lakini pia madini ni utajiri, anasema makubwa yafanyika. Kinana atema cheche mazishi ya Therote. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari likiwa linaandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimepewa nafasi zaidi siku hii ya leo. Gazeti la Jamhuri lenyewe limeandika linasema mkurugenzi TanTrades Mungu mtu, lakini utapeli wa shilingi milioni 500, diwani akwamisha kesi ofisini kwa DPP. DAWASA yaonyesha njia gridi ya taifa ya maji, lakini wafugaji wavamia kituo kupola mifugo. Mchengerwa shida si sheria ya data. Okay, Mchengerwa shida si sheria ni dati tu. Huyo ni Mchengerwa, Mohamed Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI. Lakini Tanzania mjumbe baraza tendaji UN WTO. Kwenye upande wa michezo gazeti la Mwanaspoti michezo limeweza kuandika hapa, linasema dabi yampa mzuka Max Nzengeli, lakini nani aanze, Phiri au Baleke? Friends of Simba waingia kazini kuimaliza Yanga Sport Clubs. Lakini pia alama mpya ya Mwinyi Zanzibari. Anasema mfanano wa Onana umeanza kunitisha. Hili ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa limeandika hayo machache kati ya mengi ambayo yameandikwa kwenye kurasa za ndani. Unaweza ukapata nakala yako na kisha ukasoma zaidi yale yote ambayo yameweza kupewa nafasi kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 31 mwaka 2023. Unaweza ukachukua gazeti lako na kisha ukasoma yale ambayo yameweza kuandikwa siku hii ya leo na ukaweza kufahamu mengi zaidi kwenye magazeti ya leo. Kabla sijamaliza, ni kusihi kitu kimoja tu, endelea kubaki na sisi, endelea kuwa sehemu ya familia hii ya Mashwishi TV kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia bonyeza ile alama kengele kwa ajili ya kujipatia notification ya taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunazipandisha ndani ya Mashwishi TV, the brand of East Africa. We make sure tunakupa kile ambacho unastahili. Maelfu ya Watanzania, maelfu ya watu tayari wametuamini Na kutupa hiyo dhamana ya kuweza kuwapa kile kilicho bora zaidi kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Haijalishi ni muda gani, ni masaa 24 tunakuwa tunazileta habari mbali mbali kupitia hapa Mashushu TV, the brand of East Africa. Asante, uwe na wakati mwema na uendelee kutusikiliza na kutufuatilia pia.